Ya penati watu waangalie, achukue MVP ana uwezo.
MVP huyo, MVP wa msimu.
Ngoja nikupe sifa za MVP.
Takwimu zinazungumza.
Nakupa sifa za MVP. Mchezaji anaongoza kwa tuzo za man of the match. Pacome anazo 8. Huyo chazi wako anazo 6 sijui 5. Si umeelewa? Pacome ana magoli 11. Sasa ana magoli 12. Ana assist 11.
Awa. Awa.
Sasa wao hebu nisikize afu wewe utanikera nitaondoka.
Taja na takwimu sasa.
Maana naona unaletea usimba hapa.
Baraka ni usiongee kitu.
Mimi nakwambia nakupa stats za maana hizo afu unanitajia oa. Mtu mpaka ape penalti atenge mpira ndo apate magoli.
Baraka, Baraka.
Angalia wanaume anatoka na watu wanafunga tena hapa na Kigoma.
Eh?
Wale ndo wanaume, watu wana enjoy kumwangalia. Nani ana enjoy kumwangalia nani wewe wa?
Eh?
Pacome mpaka tumemtilia bichi babu.
Eh?
Wewe unaongea nini? Wewe unatajia Charles Ahoua?
Kwa hiyo
Charles Ahoua na nini? Ah, kina Viola.
ila penati zina mwenyewe mpaka anajua penati.
Simba kina Viola.
Aziz Ki kaondoka penati hajawahi piga hapa.
Ujue mwanangu huyu wa Simba.
Mbili alizikosa.
Huyu wa Simba kwa sababu amegazania penalti.
Baraka, sasa mimi kosa langu lipi?
Yaani ubora unaonyeshwa hapa hauoni wala uongelei. Yaani ubora hapa uangalii kabisa wa Yanga alichokifanya, hajaona chochote. Yeye ana kazi ya kutarget na mambo ya penalti.
Sasa Baraka mimi ni
Tuzungumzie performance ya Pacome, man of the match, mbona utaji?
kwa Pacome ndio MVP.
Huyo ndio MVP anao deserve. Wewe si unaona uwezo anaonesha uwanjani, kila mtu anafurahi Pacome akishika mpira.
Mimi nimekuuliza takwimu.
Wewe unanitaja Charles Ahoua akacheza leo kaonesha nini uwanjani? Kafanya kitu gani cha maana leo uwanjani?
Eh?
Kuna mtu alikuja hapa kumwangalia Charles Ahoua, lakini wangapi wamekuja kumwangalia Pacome?
Ila wana Yanga hii tuzo kama vile yani mnaifokea, ndio maana nimekuuliza.
Sio tunaifokea tu. Ujue MVP mwanangu, ngoja nikwambie dada yangu, ngoja nikupe fact.
Takwimu zinasemaje?
MVP ni tuzo binafsi.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Tuzo binafsi unapata, na kingine wewe una ushawishi gani? Sawa, kwa mashabiki, kwa watu wa mpira, sijui umeelewa? Yaani watu wanavutiwa na wewe.
Kumbe.
Una chachu. MVP unampa Charles Ahoua yule jamani, hata picha nani ataenda kupiga naye picha?
Okay.
Nani ataenda kupiga picha na Charles Ahoua?
Ila Baraka pointi zako.
Mimi nakupa pointi za msingi. Pacome ana magoli 12, ana assist 11, ana man of the match nyingi kuliko mchezaji yoyote.
Ndio.
Maana yake mchezaji bora wa mechi ni mtu ambaye anafanya vizuri katika uwanja. Sasa wewe leo hii ukanitajia Charles Ahoua rafiki yangu.
Eh?
Mtu mpaka apewe penalti.
Kwa hiyo ile tuzo ya Pimpin Kamara kuchukua golikipa bora wa msimu akiwa na clean sheet nyingi mbele ya Diarra, wewe kwako unasemaje?
Yaani mwanangu kweli huyu nimeamini huyu mwanangu Simba huyu.
Sasa Baraka, mimi kosa langu si nimekuuliza. Sasa usimbangu mimi nini hapa?
Yaani huyu mwanangu mambo yake ni ya Simba Simba. Sasa haya ngoja naomba nikuulize.
Basi kataja tuzo zako bora. Sema nitajie tuzo zako msimu huu.
Haya naomba nikuulize sasa, naomba nikuulize. Sawa. Tuzo ya kipa bora, sawa?
Ndio.
Inabebwa na vitu vingapi?
Clean sheet.
Basi.
Si kwa ligi yetu ni clean sheet. Au wewe unatoa tuzo kwa nini?
Basi. Sasa dadangu fuatilia vitu, uliza, fuatilia tuzo.
Ngoja nimsaidie. Ngoja mimi nimsaidie. Nataka nikusaidie mimi.
Golikipa wa msimu wa mwaka jana, tuzo ya msimu wa mwaka jana kutoka Coastal Union, Ley Matampi alichukua tuzo ya golikipa bora kwa kanuni ipi?
Ndio.
Kimakosa.
Sikiliza nikwambie.
Kimakosa kivipi kapteni?
Baraka, ngoja nimsaidie. Naomba mimi nikusaidie kitu
Kimakosa kivipi?
Kizinga hayo mali mpira nao.
kimoja. Ngoja mimi nimsaidie.
Baraka ndio, Baraka ndio.
Ngoja mimi nikusaidie.
Nataka nijibu.
Mimi namjibia mimi. Golikipa bora anapimwa kwanza kwa msaada mkubwa kwenye timu yake. Ile tuzo ilitoka kimakosa.
Okay.
Nataka nikuulize wewe. Djigui Diarra, ngao ya jamii, yeye na Pinpin Kamara, nani alichukua? Diarra alichukua. Ubingwa wa CRDB Federation, nani kaukimbia?
Ndio.
Simba ameukosa. Diarra huna kikombe hapo.
Ndio.
Unakwenda NBC umekosa. Sawa, Diarra kachukua vikombe vyote, anakwenda kwenye mechi ya mwisho ya CRDB Federation. Anakwenda kuchukua ubingwa maybe. Si ndio?
Ndio.
Akichukua ubingwa huyu ameisaidia timu yake na amechukua vikombe vingi. Clean sheet wengi hawajui. Clean sheet sio msaada wa wewe kuwa golikipa bora. Hiyo nenda hata Ulaya. Golikipa bora anahesabiwa kwa kumsaidia, kwa kuisaidia timu. Yaani kuifanya timu kuchukua na mafanikio. Sawa? Diarra analeta mafanikio kwenye timu yake. Anachukua vikombe anaweka mfukoni shehe. Huyu Pinpin Kamara amechukua nini zaidi ya kamba aliyopata pale pale Zanzibar?
Ila kwa ligi yetu golikipa bora anachukua tuzo kwa clean sheet kama ilivyo kwa ligi ya EPL, ama sivyo?
Umesema kwa ligi yetu. Haya ni matakwa yao kwa sababu Ley Matampi alipewa ile tuzo. Alikuwa amefanya kazi gani? Aliwafanya ni wale Coast walichukua ubingwa gani? Ile ni tuzo ambayo kwangu mimi sikuona kwamba alikuwa anastahili kupewa. Lakini sasa hivi kuna tuzo mbili lazima ujue. Kuna the MVP. Hii ni ya Pacome Zouzoua. Kwa sababu ni ndo kwanza unatakiwa ujue goli mchezaji bora. Mchezaji bora kila mchezo anatokea mchezaji bora, anachukua ile tuzo. Ina maana wewe ni bora kila mchezo. Amekuwa bora katika michezo mingi kuliko wachezaji wote. Kwa hiyo ile tuzo inamuhusu ya the MVP. Alafu kumbuka kuna tuzo nyingine ya mfungaji bora. Hiyo ya mfungaji bora ndo anachukua Charles Ahoua. Kwa sababu kuwa mfungaji bora haimaanishi ndo unaweza kuwa the MVP. Hiyo huwa haipo. The MVP una msaada gani kwenye timu yako? Ndo tunarudi kule kule kwa kipa. Wewe umesaidia nini timu yako? Kwa hiyo ina maana Charles Ahoua hajaisaidia kitu chochote Simba. Na ndio maana mimi nimewashauri Simba katika huu msimu wa 24 25 hajaisaidia.
Yaani hajaisaidia chochote kivipi?
Labda nikuulize wewe, amechukua kikombe gani?
Anasi Vikombe hajachukua tena Simba.
Hajachukua kikombe. Ndio maana nimewashauri Simba kupitia 20 24 25 mnakwenda kwenye 25 26, nendeni mkawatimua wachezaji wafuatao. Charles Ahoua hana msaada wote kwenye timu yenu, ondoweni.
Huyu top scorer
Huyu huyu Elie Mpanzu Kibisawala, fukuza.
Kibisana ambaye amekuja katikati ya msimu na amechangia idadi kubwa zaidi.
Kocha nakwambia nisikilize na kukutajia.
Fadlu.
Fadlu ondoeni kwa sababu mimi ndo nakwambia. Nataka nikuulize. Ngoja kwanza.
Kapteni, unayozungumza ni unayamaanisha?
Ngoja nikuulize. Waswahili wanasema kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Nakuuliza swali. Tangu umeanza kumfahamu Fadlu, ni lini aliwahi kumtoa Yusuf Kagoma kiungo bora kabisa wa Simba namba 6, akamweka Hamza beki namba 5 akacheza namba 6? Ushawahi kumuona?
Sasa leo alihitaji pengine Shomali na Zimbwe wapande juu ili wawepate watatu nyuma.
Ndio maana umeona, ndio maana nakwambia huku ndo kunaitwa kuchanganyikiwa kwa kila mtu kwa wakati wake.
Mifumo hiyo lakini kapteni.
Sio mifumo. Shehe, nenda kaiangalie Dar es Salaam Africans. Kocha anawaweka viungo watatu haijawahi kutokea kwa mara moja. Nakumbuka siku ya Ngao ya Jamii ndo aliwaweka hawa. Na leo anakuja kuweka huyu kocha mbaya huyu jamani. Anamuweka Aridi Aucho, anamuweka Mudathiri Yahya.
Huyo kocha ambaye nani Melody Hamdi au?
Ndio anamuweka Aridi Aucho namba 6. Anamuweka kiungo mwingine Mudathiri Yahya na Duke Abuye. Wao umewahi kuwaona lini wamecheza wote watatu wale?
Kocha kaanzisha mifumo sasa hiyo unaona
Ndio maana nakwambia hii elimu ikawafikie. Ndio maana nakwambia uone utofauti wa Fadlu na kocha huyo wa Yanga. Kocha wa Yanga ameona hao Simba na wajua, niwawekee viungo wengi watatu ili nimiliki mpira katikati vizuri tu na niwaweke mkononi. Nikawavuruge wakina Kagoma wote. Umeona viungo aliowaweka wote. Kagoma kaonekana sio kitu, kocha kachanganyikiwa akachukua Hamza njoo kae namba 6. Wewe unanifaa namba 6 utaweza. Na kuanzia leo Kagoma atakuwa anakaa benchi.
alihitaji labda wapande wachezaji wake.
Hamza anachukua namba 6. Niko pale.
Wanasema wao project yao ilikuwa ni kujenga timu. Na namna ambavyo walikuwa wanazungumza na hata mwalimu alikuwa anazungumza, project ni kujenga timu kulingana wamefanya usajili mkubwa msimu huu, hawakuwa na mwendelezo mzuri. Wewe kwako pengine labda ulivyowatazama Simba hii, kuna chochote cha kuwapongeza ama una lipi ambalo umelitazama?
Kwanza mimi cha kumpongeza ni Mangungu. Mangungu nampongeza sana. Unajua Mangungu? Mangungu nampongeza. Mbona mnanikatili? Lazima nimpongeze Mangungu. Nisikilize. Mangungu popote alipo anatakiwa kupigiwa mizinga takriban 18. Kwa nini Mangungu? Mangungu amepambana vita. Mimi napewa taarifa mpaka mimi ni kapteni wa mashabiki ujue. Mpaka napewa taarifa saa 5 usiku kwamba kikao kimemalizika, Mangungu na wachezaji. Kulikuwa kuna vita. Kumbuka kwenye kikao cha mheshimiwa alikwenda Mangungu na kikosi chake. Alafu watu wa mwekezaji hawakuwepo. Kwa hiyo alikuwa ni jasiri, yeye ndio mwenye timu, lakini alipigwa vita sana. Lakini leo hii amekuwa shujaa kuhakikisha na heshimu mheshimiwa ameleta timu. Sawa, nataka nikwambie issue ya kujenga timu kwa Simba na Yanga au timu kubwa. Timu kubwa huwa hazihitaji kwanza kujenga timu. Nataka nikwambie hicho kitu kifahamu. Timu kubwa ikimleta mchezaji hahitaji aje akajifunze au aje akajenge timu. Anatakiwa aje aonyeshe uwezo wake alioletwa. Ndio maana unaweza kuona kuna wachezaji wanakuja lakini wanashindwa kuperform, wanaondoka. Sawa, nataka nikwambie, wewe unataka kuniambia mtu kama Shabalala wanajenga timu? Shomari Kapombe wanajenga timu? Nataka nikwambie Shabalala na Shomari Kapombe hawa sisi kwa watu ambao tunafunga mwezi wa Ramadhani tunasema ni 10 la mwisho.